Unaona venye kuna kuanga na kiti ya hospitali, tunapanga kiti unakalia, mumepangana laini, unakutanga imejaa, yani hata watu wataki kukusongea hivyo. Ndio naonanga ni kama hivyo, kwa sababu unakutanga waimbaji wamekalia kiti hiyo, hataki hata kusongea mwenzake afanye nini apate nafasi. Sisi wote tupendane, songea mwenzako pia yeye apate nafasi ya kukalia kwa hiyo kiti.
Mhm.
Jina mimi naitwa Eunice Wambui Maina, nimezaliwa Nyeri.
Mhm.
Place inaitwa Mukurweini. Nimeokoka na mpenda Yesu kama Bwana. Nimeolewa, niko na watoto wawili. Nimeolewa na bwana wangu anaitwa Peter Maina Githiomi.
Mhm. Mhm.
Lakini nimeolewa huko Naivasha.
Oh.
Nilifuka nikatoka nikaona sitatulia, nikaenda mpaka huko ng'ambo ile ingine.
Mhm.
But I thank God.
Amen.
Amen.
So the story and the making of Eunice ambaye amekaa hapa na ni mhuduma wa mziki wa Injili.
Yes. Yes.
Kasafari.
Kasafari. Kasafari kangu ni karefu na si karefu sana, kwa sababu tuseme uimbaji nilianza wakati wangu wa kwanza kuingia studio niliingia 2018 December.
Mhm.
Nikaingia nikarekodi wimbo wangu wa kwanza wa Kikuyu, unaitwa Ndakuinamirira, I bow before you.
Mhm.
Kwa Kiswahili tutasema aje?
Ni na kuinamia Mungu.
Nakuinamia Bwana, nakuinamia Mungu.
Mhm.
Na ndio nianze kufanya hiyo uimbaji hiyo wakati nilikuwa yani ninaanza kuimba nikiwa mdogo. Wakati ule unapelekwa kanisani na wazazi wako ukiwa mtoto, ukiwa Sunday school. Lakini ile kufikiria ati naweza ingia kwa studio ni record my song, nilichukua muda. Simply because kwa sababu mingi sana na challenges zingine zinafanyanga usikuwe na nafasi ya kurecord song.
Mhm.
But 2018 Mungu alininenea na nikaingia na nika record hiyo wimbo wangu, na ninashukuru Mungu.
Mhm.
So far nimerecord like 9 songs, and in 2 weeks time I'm releasing another one.
Mhm. Wow.
Yes.
So Mungu amekupatia neema.
Amen.
Sasa kutengenezeka sasa kwa Eunice ambaye ni mwanahuduma, kwa sababu wakati mwingine huwa wasanii wanakimbilia sana kuenda kule mastudio, kuenda kurekod na hajapata misingi, hajapata misingi ya neno, hajapata msingi wa hata ujumbe wenye anaenda kupeleka. Sijui ulichukua muda gani ama ilikuwaje ama safari yako imekuwaje hadi kufikia kuwa kwamba utaingia studio, kwa sababu wakati mwingi mtu hujipata kwamba ulipata nyimbo kitambo, lakini hata ingawaje kuna challenges, hizo challenges Mungu alikuwa anazitumia kukutengeneza.
Yes. Yes, ni ukweli. Hapo ni ukweli kwa sababu kutoka Sunday school kwenda secondary school kwenda college, all through I was singing and I was recording some songs.
Mhm. Mhm.
And I had friends wenye walikuwa, I had one lady mwenye alikuwa anaimba. Lakini sasa ile kanisa yenye nilikuwa, kuna ile nililelewa kanisa ya PCEA huko Nyeri before nioleke nikuje sasa nianze niingie huduma ingine.
Mhm.
Sasa hiyo huduma tulikuwa youth na youth wenye tulikuwa tuko kanisani tunaimba tunatunga nyimbo, lakini hatukuwa tunazirekodi.
Mhm.
Na hapo ndio unajuanga uko na Mungu amekubariki, amekupea kipawa ya kumuimbia na kurecord songs.
Mhm. Mhm.
But fenye nilikaa hivi nikaona nikakuwa watu wananiuliza, "Eunice, kuja unifanyie backup." Mtu anakuita anakuambia, "Eunice, nataka, niko na song zangu nataka kurekodi, kuja unifanyie backup." Lakini we mwenyewe kuna vile we mwenyewe hujakuwa na hiyo hujajiamini. Kuna ile kujiamini kwingine hujajiamini, unaona pia we uko na unaweza ingia studio na urekodi nyimbo yako. Sasa kuna wakati huko kanisani kwetu nashiriki huko kanisa ya Deliverance Church Umoja.
Mhm. Mhm.
Kuna mzee mmoja aliniambia, "Eunice, wewe ni nini hujaifikiria ati uingie kwa studio urecord your song?" Namwambia, "We goja, nitaosha Mungu aninenee." Lakini si ati ni Mungu aninenee, Mungu alishaninenea, ni ile courage ya kutake the next step ya kwenda studio kurekodi nyimbo yako.
Mhm.
Lakini pia niko na mentor wangu anaitwa Florence Muriithi. Florence Muriithi anajulikana nchi yetu, ameimba nyimbo nyingi sana, Mteule, nyimbo zingine nyingi ameimba. Florence Muriithi pia aliniongeresha na pia hata yeye ndiye alinipeleka studio ya yenye nilienda studio ya Noel Waitara kurekodi my first song.
Mhm. Mhm.
So I think sometimes if I may say that kukaa kwangu Not even taking long, not even to record the song. Sometimes kuna ile unasikia ni kama ujiamini, kuna hiyo hujatosha, ni kama yani hujatosha, unakaa tu kuback up watu, but mpaka Mungu uombe na Mungu akupee nguvu na akubariki na akuonyeshe umetosha, nimekubariki, uende ukaniimbie na ukabariki watu wako.
Kama hujatosha. So imekuwa safari.
Imekuwa safari. Yes.
Yeah, na kulingana na vile umeeleza kwamba Mungu alikuelekeza kwa mtu ambaye alikushika mkono.
Yes.
Na sijui mlikutana wapi na Florence?
Florence tulikutana naye, tunashiriki kanisa moja naye.
Oh, so ulipata access yake kwa haraka.
Yes. Yes, access yake.
Au kustruggle vile watu wengine wanawaleta hapa wanasema I struggled to get a mentor.
Hapana. Siku struggle. Hapana. No, siku struggle. Actually Mungu kwa hii njia yangu ya uimbaji amenibariki juu hata Magien mwenye tumefanya hii Mlata Jesu na yeye. Tuliongea tu kwa Facebook. Okay, actually I loved her song na ninazipenda kabisa. Kama nyimbo zake nyingi zote zo unibariki. Magi tuliongea tu kwa Facebook, akakuwa naye ni ule mwimbaji mwenye ni mnyenyekevu, easily accessible, na that is how nilimuita tu kwa Facebook na nikampata, tukapanga, akani anafanya kunaitwa kufanya ni, akanipatia mawaidha, alafu sasa ndio akakubali tufanye collab naye.
Wow, that's awesome.
Yes. Yes.
Na kulingana na vile venye umeeleza hapo, sijui kama pia kanisani kwenu unapata nafasi ya kuhudumu ama umekuwa kwenye praise and worship. How did you just ulipata aje nafasi ya kuingia studio na pia kanisani, what do you do in church?
Yes. Kanisani kwetu mimi ni wa praise and worship. Na tuseme tangu utotoni every kanisa yenye mi huenda, unajua sasa ukiwa utotoni kuna ile kanisa tulikuwa tunaenda ya PCA, nilipoenda college kuna hiyo kanisa tulikuwa tumejoin. Every kanisa mi huenda hukuanga wa praise and worship. Na pia kwetu Deliverance hata saa hizi mimi ni wa praise and worship.
Wow.
Yes.
That's awesome. Naambiwa tuende break kidogo, alafu baada ya mapumziko hayo tutakuwa tunarejea. Tuko na Eunice Wamoyo kutoka kule Mukurweini. Amezaliwa Mukurweini akaolewa Naivasha, lakini saa hii ako huku Nairobi. So anapoendelea na kutuambia jinsi ambavyo ameweza kufika mahali amefika. Najua hata wewe ambao uko pale unajipata, kuna vile mtu hujiona, unaona safari yako, unaona vile umetembea. Kwanza wewe mwimbaji vile ulianza, Kwanza nakumbuka nilianza vibaya sana. I started very badly. Mwanzo wangu haukuwa mzuri, hata hakuna mtu angeamini ninaweza imba. Lakini siku moja Mungu tu akakuja akabadilisha hali. So hata wewe usiogope na usijichukie, jipende tu hivyo. Hivyo hicho chenye Mungu amekupatia, fun, eh? Pepeta hadi wake. Maandiko yanasema usiudharau mwanzo wako mdogo. So Mungu pia anapendezwa na mwanzo mdogo. Start small, oh. Start small. Ndio hata kesho upate ushuhuda. Sasa Eunice ako hapa anatuambia vile alianza. Wewe unataka kuanza imperfection, upate video ya 4K, unataka kuanza na video ya 4K. I'm sorry. Taanza na hiyo yenye uonekani vizuri ndio ukuwe ushuhuda wa kesho.
Ukweli. Hapo umesema ukweli kabisa.
Ni ukweli.
Kwa sababu pia hii safari kuna wakati venye tumelewa huko nyumbani, the way we were brought up inatuaffectingi na inabidi uombe ndio hata pia wewe upate courage. Kuna ile msingi, unaona hata nyumba ikijengwa kuna ile foundation inafanyangwa. Na hiyo at times unaweza kuwa umepitia mangumu, ufikirie hiyo mangumu, uulize Mungu why inapitia, inakube hiyo mangumu unapitia ni ya kufanya ukuwe mtu strong. Na uonyeshe vile Mungu amekuinua na venye anaweza akakupeleka mbali.
Ni kweli.
Sasa hivyo ndivyo pia mi Eunice, maybe hivyo ulikuwa unasikia nikisema nilikuwa hata sijiamini. Sometimes ina depend ulitoka wapi, ulilelewa aje, maybe ulipitia shida mingi sana mpaka zinakuwa affect. Mpaka at times it takes the hand of God for you now to see that you are somebody who can be appreciated, you are somebody who can do mighty things to glorify God.
Oh my goodness.
Amen.
Yaani unaweza kuwa kwamba una kipawa kikubwa, lakini misingi imekudunisha.
Yes.
Unaona ni kama kwamba wewe huwezi fanya kitu. Unakuwa kama Gideon.
Yeah.
Gideon aliambia malaika, mimi unaongea kuhusu nani? Alikuwa anasikia ni kama malaika anaongea kuhusu mtu mwingine, kwa sababu yeye alikuwa anajiona, anajidunisha.
Yes. Yes.
Na wakati ambapo unasema hivyo, kuna watu ambao wako na vipawa vikubwa sana, na sijui kama umeweza kupatana na watu ambao maybe mmehudumu nao na pia nao wanataka kuanza ama kuingia kwenye uimbaji na mtu ajui ataanza namna gani, na how do you help them?
Unajua hii safari nawaambia you start humble. Usianze na hiyo. Unajua sasa mwingine anaweza angalia mtu mwingine aone vile ako pale juu kwa ceiling. Usifikirie utaanza uhit hapo kwa hiyo ceiling. Anza tu pole pole. Na unyenyekee na uombe Mungu sana. Alafu ukiingia hii huduma ukifikiria you are making money, hapo utakuwa umekosea. Kuna wengine wanaingia wakifikiria sasa hapa ni jackpot. Naingia kuonga, nitakuwa Lakini ingia ukijua unaingia kwa nini? Unaingia kuhudumu, unaingia kutafuta pesa ama unaingia kufanya nini? Sasa vile unaambia mtu unamwambia, bora Mungu amekupea sauti, amekupea maneno. Hii maneno unaunganisha na inanenea watu, inawabariki. Hata ukipata view moja, huyu mmoja hiyo view amebarikiwa na hiyo wimbo yako. Usianze kukaa ufikirie kesho ati sijafikisha 20 views, uanze kusikia umeishiwa na nguvu utaacha kuimba. Endelea. Endelea kabisa na usisikie ni kama hufanyi kazi ya Mungu. Kwa sababu juu Mungu siku moja atakuinua siku gani. Na unajua Mungu anainuanga mtu kwa wakati wake.
Oh my God.
Yes.
Umenikumbusha kitu kwamba in our day
Yes.
waimbaji wanafanya vitu mingi ndio wapate views. Na unaweza kupata kwamba kuna mtu ambaye hivyo venye umesema kwamba ako na views chache, hajafikisha maybe 1,000 subscribers, ameshikwa na depression kwa sababu hajafikia kiwango fulani, hajafikia watu fulani. Na kulingana na yeye anaweza hata kwenda afanye vituko ama hata kwa video wakati anafanya shoot anaiongeza vitu zingine ambazo
Ndio nini views
ndio apate views. Sijui kulingana na wewe na wasanii wengi ambao wanaanza sasa, wengi wanaanza kwa msingi ambao sio ule.
Yeah.
Na kuna kitu umeguza hapo ukasema kuhusu intention. Ni nini hiyo ambayo inakusukuma kuja kufanya huduma ya kuimba? Ni kuitwa, umejiita, ama ni kusikia umesikia unaweza imba, ama ni nini kimekuleta?
Kuna sauti nyororo sana.
Sijui kulingana na wewe na Eunice, najua kwamba pia wewe ni kiongozi. So wakati ambapo unanena hapa, mashauri yako yanafikia watu, kuna watu walio chini yako, na kwa hivyo ule msingi ambao wewe maybe hata hukupata unaweza kuuweka kwa watu wengine kwa sababu umefundishwa, kuna watu ambao wanakushika mkono. Sijui utaambia mtazamaji wetu nini hasa ambaye ako na huduma ya mziki kuhusu doing anything for views.
Mimi nitarudi tu pale pale. Kwanza wimbo ilitokana na nini? Uliota ukafikiria ni nyimbo ama uli seek the hand of God ndio Mungu akakupee hizo words. Unajua hata mhubiri venye anaenda kuhubiri anakuanga ameomba na anatengeneza sermon na anaomba Mungu, nikienda niongeleshe watu at least nipe mtu mmoja atakuja ataokoka, ama kama hataokoka kuna mwingine ameshushwa moyo yake na atainuliwa. Sasa hata wewe song yenyewe kama unajua Mungu mwenyewe ndiye alikupatia maneno ya kuonge, unajua song ni kama ni sermon. Sasa ukiwa hii nyimbo yako inaongelesha mtu na inabariki mtu, ngoja Mungu mwenyewe atakuinua. Sasa kuanza kutafutilia mambo huko na views na nini na nini, but do what you can. Just share with your friends. Kama uko na social pages, share like that, YouTube and all that. But usifanye, don't go out of the way ati ndio utafute views, kwa sababu Mungu atakuinua ile siku yake amepanga. Unapata hata umefanya nyimbo kama 10 na hiyo moja tu, after maybe how many years, to come, unakuta hiyo ndio ina hit, kwa sababu wakati wa Mungu ni yule amekuwekea. Na hiyo ndio sisi hatukuangi patient kugoja. Tunatakanga tukiomba kesho unataka answer. Ukiomba leo, leo ni saa ngapi? Saa hii ni maybe tuseme ni midday, saa 8 unataka answer. Hata huna subira, unaona? So hata uimbaji unatakanga ukuwe patient. Ukuwe patient, just be patient. We do what you can. Acha Mungu akuongoze.
Na utafute the right people to work with you. Kwa sababu pia kwa hii muziki kuna watu wengine they are not the right people. Ambia, omba Mungu akupee the right people to guide you, to lead you. Na kuomba sana.
Oh my God. Niko hapa, mimi ni mwimbaji na nataka kuanza kuimba. Nitajuaje mahali nitaenda kufanya production nikiwa mwimbaji mchanga, maybe ndio mara yangu ya kwanza, hata sijui production mzuri ni nini. Ni kusikia tu nasikianga nyimbo zingine ni kama ziko na bass mingi, zingine ziko chini kidogo. Sijui sasa standard ni gani.
Yes.
Nitafanya nini?
Like me, tuseme venye mi nilifanya, nilipata mentor mwenye nimesema anaitwa Florence. Niliuliza na some few others wenye wamefanya muziki, wenye najua they are for you. No, not everybody is for you.
It's true.
Sasa audio mi niliendea nikawauliza, nikitaka ku record song nitafanyaje? Nakwambia kuna hii njia utafuata hivi hivi, kuna malipo inakuanga hivi hivi hivyo. So sasa anakupea wawili watatu, na hao wawili watatu mpaka pia nawe uelewe na ujiulize hao wawili watatu wanatunga nyimbo gani. Unajua si kila mtu ana record nyimbo tu. Unajua pia hii nyimbo unataka hiyo na muziki ya Kikristo. So huwezi enda kwa mtu anatengeneza nyimbo zingine hazibariki ama si za Mungu ati ni production unataka, mpaka ufuate ile njia mzuri. So that is how mimi naweza ambia mtu ongea na mtu mmoja, mwimbaji mmoja, juu mpaka Mungu atakuelekeza kwa mmoja, akuelekeze vizuri, akwambie production iko hii, ukienda kwa huyu atakuelekeza vizuri, kwa sababu pia song ndio ikuwe song, mpaka kuna so many things hapo, kuna so many things that happens. We utaiba ukifikiria umeiba vizuri na ni vizuri, lakini ukiingia kwa studio mwenye wa kurecord pia anakucollection, anakwambia hapa tutabadilisha, hapa tutabadilisha, na mpaka mconnect. Na hii kuconnect mpaka spiritually na huyu mtu, juu njia yako moja ni ya kutukuza Mungu. Yes.
Wow. Unajua ukieleza hivyo na imagine mtu amefanya harambee, amekuja Nairobi kurekod. Hajui anaenda wapi, anasikianga watu huenda River Road, ako River Road na pesa, hajui ataingia wapi, hajui ni producer yupi mwenye anafaa kurekod wimbo yake, kwa sababu producer pia wanavary, sio wote wanarekod kila aina ya mziki.
Yes.
Hata wa Kikristo ama ambao wanarekod production ya gospel music, kila producer ako na line yake, ako na ule mtindo wa nyimbo ambao anacheza.
Yes.
So for you to be able to understand na kujua mimi nafaa kwenda kwa fulani, lazima ukue kuna mtu ambaye amekuelekeza. You see, maandiko yanasema kwamba kazi ya Yohana Mbatizaji ilikuwa kutangaza Yesu na kutengeneza njia. So unahitaji mtu ambaye ameenda mbele yako na ametengeneza njia, na unaweza pia nawe kupita katika hiyo njia.
Ni kweli.
So wakati ambapo umesema hivyo, nimepata kuelewa kwamba lazima every upcoming minister kuwa na mtu ambaye anaweza kukuonyesha njia ya kupita.
Yeah. Yes, ukweli.
Eunice, umefanya collab within kutoka 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Huu wimbo umekaa muda gani ambao umefanya collab na Maggie M?
Hii ya collab na Maggie it's 2 months old.
2 months old.
Hizo zingine nimefanya nikiwa peke yangu.
Wimbo wa huo unaona unaenda aje na jinsi ambavyo unakupatia reach ya watu ambao huko umefikia peke yako?
Yeah, imefanya niongeze views na pia subscribers, kwa sababu pia mwenye nimefanya collab naye kwa huduma amekaa, ni mtu pia amejulikana kwa huduma, Maggie.
So unaona kwamba iko na utofauti na inakuongeza upana.
Iko na utofauti, imeniongeza kupanga ya upana wangu, kwa sababu pia unajua pia ukishikwa na mtu mwenye pia unajua pia Maggie pia naye akikushika na mfanye hiyo collab na akuachilie, hakuna pahali nyimbo itaenda. But hata after kufanya collab naye amenishika mkono, tumeenda naye huduma, unaona. So hii ni safari utakanange tukifanya urelax. Kuna hiyo kuongeza effort. Yes, go out, reach out to people, imbia watu, kwa sababu song pia nayo hujaiba uweke kwa drawer. Umeimba ndio watu wasikie hii nyimbo yako. Unajua unaweza tu weka pahali, ufunikie tu hapo.
Oh my God.
Na people need to hear it.
Wakati ulikuwa haujaimba na sasa umeimba, mtu akiwa nje ya uwanja anaonanga wachezaji Ni kama hawako sawa. Mimi nikiingia naweza fanya hivi na hivi. What is that ambayo ulikuwa unaona you can do better wakati umeingia?
Wakati nimeingia sana sana ni the content ya nyimbo. Hiyo nyimbo inasema nini? Iko na content, inaongelesha mtu. Unajua kuna venye naweza anza tu kawimbo, nimeenda kwa soko, nimenunua vitu, nimerudi, Mungu asante. You know, is it saying something? So you have to, the content na hiyo content ya nyimbo yako, face it with the Bible. Si ati ni kitu tu umetengeneza hivyo na hata hiyo ni go to the Bible hakuna. Umefikiria ukaota mpaka ikue hii kitu, hii nyimbo yako, you can trace it, you can trace it, you can find the ones within the Bible.
Wow.
Yes.
Nataka nisome jumbe ni usikie kuna watu ambao wanabarikiwa na jinsi ambavyo tunaendelea. You know what I love about musical stories ni kwamba huwa hatuongei mambo ambayo hayapo.
Yeah.
Tunaongea mambo ambayo yanatendeka. So wewe ambaye uko pale unatusikiza na ungependa kuimba, the wisdom ambayo inaachiliwa hapa kwenye kipindi hiki cha Utukufu, you can collect, alafu usort, Alafu uchukue sasa hatua na ufanye uamuzi. Naweza amua this is how I want to do it and this is how it is going to be. And so the reason as to why tunaleta waimbaji wengi, tunaleta hawa wenye wameanza miaka 4 imepita, wa mwaka moja, tunaleta hata mwenye hata hajamaliza miezi 5, tunaleta wa miaka 10, ndio uweze kucombine, inakuwa a concoction so that you combine all that wisdom and you do better. That's why nimeuliza Eunice, ni nini hicho alikuwa anaona kwamba akiingia yeye atafanya tofauti? Kwa sababu wakati mwingi mtu akiwa nje huwa anaangalia kwa macho ya if I was given the opportunity ya kuingia hapo nitafanya hivi. Hata hapa saa hii unaona venye nafanya interview hii, kuna mtu ako pale anasema nikipewa hiyo chance ya Ann nitafanya hivi na hivi.
Kweli.
So that's why I asked you that question.
True.
Eunice,
Yes.
unajiona wapi na huku mbele? Unajua siku moja Mungu aliuliza Jeremiah in Jeremiah 1 verse 11 or 12 there about. Unaona nini?
Unaona nini?
Yes.
Maono yangu ni ku reach out to so many people. Kwa sababu uimbaji venye nimesema ni kuhubiri. Venye unakuanga tu ukisimama kwa tuseme uko na crusade, unasimama tu umetengeneza ka pulpit, unaanza kuongea, unapata watu wawili. Sasa mimi sitaki nipate watu wawili, nataka nipate watu wengi, kwa sababu nyimbo zangu naomba Mungu ziendelee kubariki watu. Kwa sababu reason yangu kuimba ni nifikie soul za watu na ni encourage wale wenye wanasikianga wako chini sana. Jua venye wako, wanaona hawafai kuimba. Unasikia maybe you cannot go anywhere, you can. Na niseme pia, unaona kama venye tuko waimbaji, mimi ni mwimbaji mmoja, usikatae kusaidia mtu. Kama mtu ako na shida na anataka kujua njia, kama venye umeniuliza ati mtu akitaka kujua atarekoda aje, because umepitia, saidia mwenzako.
Ni kweli.
Yes. Juu mimi naonanga ni kama waimbaji wengine tu, sitaki kuwataja na sitaki nifike hapo. Unaona venye kuna kuanga na kiti ya hospitali, tunapanga kiti, unakalia, mmepangana laini, unakutanga imejaa, yani hata watu wataki kukusongea hivyo. Ndio naonanga ni kama hivyo, kwa sababu unakutanga waimbaji wamekalia kiti hiyo, hataki hata kusongea mwenzake afanye nini apate nafasi. Sisi wote tupendane, songea mwenzako pia yeye apate nafasi ya kukalia kwa hiyo kiti.